Hivi ndivyo Mwenge wa Uhuru ulivyokimbizwa kilomita 247 katika halmashauri ya Madaba iliyopo wilaya Songea mkoani Ruvuma na kutembea miradi nane yenye thamani ya shilingi milioni 382,391,193, huku miradi saba ikikubalika na Mwenge na mradi mmoja wa ugawaji wa pikipiki wa kikundi cha umoja wa madereva bodaboda Madaba haukukubalika. Akiongea na wananchi wa Madaba wakati anakagua kikundi cha bodaboda Madaba, ndugu Saili Gelaluma, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2022, amesema serikali imetenga asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na walemavu, hivyo mwataka kutumia fursa hiyo.
Kuna mkopo au kuna asilimia mnatakiwa kunufaika nazo, ila mnatakiwa kunufaika nazo mkikidhi vigezo. Asilimia hizo mnazotakiwa kunufaika nazo ni asilimia 10 zinazopatikana katika ofisi za halmashauri kwa mkurugenzi. Napozungumzia asilimia 10 namaanisha asilimia 4 kwa vijana, alafu kuna asilimia 4 kwa kina mama, alafu na asilimia 2 za ndugu zetu wenye ulemavu. Na mkopo ule ni mkopo ambao hauna riba. Kwa ndugu zangu wana Madaba, nitakuona mtu ajabu kama utabaki mtaani unalalamika maisha magumu, na wakati kuna pesa kwa mkurugenzi. Inatakiwa ufuate taratibu, mjikusanye katika vikundi kuanzia watu watano, mwende mfike pale mpewe ule mkopo, mweze kuwa wanufaika, mfanye kazi kama walivyofanya vijana wenzangu hapa.
Katika kutekeleza asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa wananchi, halmashauri ya Madaba tayari imefanikiwa kuvifikia vikundi mbalimbali ambavyo vipo katika halmashauri hiyo, na hivi ni baadhi ya vikundi ambavyo vimenufaika na mikopo ya asilimia 10.
Kikundi kinajishughulisha na utengenezaji wa batiki, sabuni, vitafunwa kwenye mabano bites na unga wa lishe.
Mwezi Agosti 2021 kikundi kiliandika barua ya kuomba mkopo wa ununuzi wa pikipiki toka halmashauri ya wilaya ya Madaba kupitia mpango wa uwezeshaji wa vijana na kukubaliwa kupata mkopo wa shilingi milioni 5 uliotolewa mwezi Novemba 2021. Pesa hizo zilitumika kununua pikipiki mbili za biashara ambazo zilikabidhiwa kwa wanakikundi.
Katika ukaguzi wa miradi, viongozi wametakiwa kuondoa hofu ili waweze kuleta taarifa ambazo ziko sahihi, kama anavyoeleza ndugu Saidi Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2022.
Viongozi wetu, wasimamizi, watendaji, acheni kufanya kazi kwa uoga, acheni kutoa majibu kwa uoga. Zungumza uhalisia, na uoga unatokana na kwamba ni kwa sababu kazi ulikuwa uisimamii na ulikuwa uifuatilia, ndio maana uoga unakuja. Lakini kama kazi umeifuatilia hatua moja baada ya nyingine, uoga hauwezi ukaja. Kiongozi yote atakayekuja hapa akikuuliza kitu, lazima utamjibu with a lot of confidence, kwa sababu unajua ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo simamieni miradi, fuatilieni miradi, sio mnakuwa mnatoa tu pesa, mnatoa tu pesa. Fuatilia mradi hatua moja baada ya nyingine, ili ikitokea kuna ukaguzi kama huu hapa, unakuwa na majibu ambayo yako complete.
Asante kwa kuendelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.